Ama kwa hakika ni jambo la kushukuriwa sana na Mwenyezi Mungu, kwani tumefanikiwa kukutana tena mwana michezo popote pale ulipo katika chaneli yako pendwa kabisa ya Richsports ambayo inakusogezea yale mengi ya kimichezo yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali, ambapo mengi hivi sasa yakiwa yanaendelea kujiri, mengi yanaendelea kutokea na mengi yakiendelea kuzuka katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Richsports ndio chaka pekee ambalo linakujuza yale yote yanayoendelea kuangaza katika viunga hivyo vya kimichezo. Kama bado huja subscribe na kusihi, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga moja kwa moja na familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzio ya Richsports, kwani Richsports tunaweka taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ilizindua jezi zake mpya za msimu wa 2022-2023 mnamo majira ya saa 1 za usiku katika siku ya Alhamis, ambapo katika siku hiyo mara baada ya kuzindua jezi hizo wengi wamezua sintofahamu kuhusiana na jezi hizo kutokana na kuwa na alama nyingi mbalimbali ambazo alama hizo wengi walikuwa hawaelewi nini ishara yake na inamaanisha nini. Sasa Yanga mara baada ya kuzitolea ufumbuzi jezi hizo, ambapo kama ilivyoada wametoa tena jezi tatu, ambapo kutakuwa kuna jezi ya ugenini, jezi ya nyumbani pamoja na third kit ambayo hii ni jezi ya tatu itakayotumika kama jezi mbadala iwapo jezi ya kwanza itakuwa imeharibu. Mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kuitumia ugenini kutokana na jezi ya Yanga yenyewe kutoka timu ya kwenda kucheza nayo, basi itatumia jezi hiyo ya tatu ili kwenda kucheza katika mchezo wa ugenini. Sasa katika jezi hizo ambazo tayari zimekwisha zinduliwa hivi sasa, kwa upande wa jezi ya nyumbani ambayo ni jezi ya rangi ya kijani, jezi mama hii ya timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo yenyewe imezua gumzo kubwa sana mara baada ya kuonekana na alama nyingi sana. Sasa Yanga wametoa ufafanuzi juu ya jezi hiyo na kusema kwamba vile vinavyoonekana katika jezi hizo basi zile ni ishara tosha za viwakilishi vya majiji mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam. Kama ilivyoada katika miji mbalimbali kunakuwa kuna icon ambayo inatambulisha mji huo. Kwa mfano mji wa Paris, icon yake kubwa ni ule mnara wa Eiffel Tower ambao huo ndio ishara kubwa ya mji huo wa Paris. Halikadhalika pia katika mji wa Dar es Salaam kama inavyofahamika ni mnara wa ule askari aliyesimama pale katikati ya jiji, ndio ishara tosha ya jiji la Dar es Salaam. Sasa wao Dar es Salaam Young Africans wameweka alama mbalimbali ambazo hizo zinawakilisha miji tofauti tofauti ikiwemo mji wa Dar es Salaam, halikadhalika hata mawe ya kule Mwanza na majengo mbalimbali ya maghorofa yanayopatikana katika miji tofauti tofauti ili kuwakilisha kwamba hii ni timu ya Tanzania. Halikadhalika pia katika jezi ya rangi ya manjano ambayo jezi hii ndiyo jezi pendwa na jezi ambayo mara nyingi wanayanga wengi wamekuwa wakipenda kuitumia, ingawaje jezi ya kijani ndiyo jezi mama, lakini pia jezi hii imekuwa ni jezi pendwa kwa wanayanga wengi, ambayo jezi hii imeonekana kuwa na mzunguko wa utandabui, ambapo wengi wamekuwa wakijiuliza nini maana ya tandabui zile ambazo zimetanda katika jezi hiyo ya rangi ya manjano. Sasa Yanga wametolewa ufafanuzi juu ya alama hizo za tandabui ambazo zimekuwa zikionekana katika jezi hiyo ya rangi ya manjano, wakimaanisha kwamba yale ni matawi yote ya Dar es Salaam Young Africans ambayo yapo nchi nzima, ambapo wameweka vile kuonesha kwamba hivi sasa matawi hayo yameshasajiliwa kwa njia ya kielektroniki kama ilivyo hapo awali, wakiwa wanatangaza kwamba hivi sasa wanachama wote wa Yanga watasajiliwa kwa mfumo wa kielektroniki ili waweze kufahamiana vizuri na ili huduma mbalimbali ziendelee kuwafikia wanachama wote wa Yanga popote pale walipo, na wao waweze kutoa mchango wao katika timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo alama hizo za tandabui zinawakilisha location mbalimbali za matawi ya Yanga ambayo yameenea nchi nzima. Na katika jezi nambari 3 ambayo hii ni jezi ya rangi nyeusi, ni jezi ambayo imeonekana ikiwa na maandishi madogo madogo kama vile sign za watu mbalimbali, ambapo katika ufafanuzi zaidi uliotolewa na Na mbunifu wa jezi hizo ambaye ameelezea kwamba zile signs zinazoonekana pale ni kama vile ishara mojawapo ya kuwaenzi wanasoka nguli ambao waliwahi kuitumikia timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans katika miaka ya hapo nyuma, wakiwemo kina Sunday Manara ambaye huyu ni baba mzazi kabisa wa Haji Sunday Manara, ambapo saini hizo zimewekwa katika jezi hizo za Dar es Salaam Young Africans ili kuwaenzi mchango wao wachezaji hao wa zamani ambao walishawahi kuitumikia timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kubwa zaidi ni kwamba inafahamika Haji Sunday Manara ameshagongwa nyundo ya miaka 2 ya kutojihusisha na masuala yote ya kimichezo kuanzia Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Cha ajabu zaidi, bado Haji Sunday Manara ameendelea kuweka posti mbalimbali zinazoonyesha mambo mbalimbali ya kimichezo katika peji yake, ambapo yeye tayari amekwisha fungiwa kujihusisha na masuala hayo, lakini bado ameonekana kuwa mbishi na ameonekana kuwa mgumu kuendelea kupinga maamuzi hayo, huku yeye akidai kwamba bado anatakiwa kukata rufaa na bado hawajampatia nakala ya hukumu, hivyo hukumu hiyo yeye haitambui. Hivyo sasa akiwa anaendelea na masuala yake mbalimbali ya kujishughulisha na kujipatia riziki. Hali kadhalika kama inavyofahamika, Haji Sunday Manara huyu ni mtu wa michezo na bado anaonekana kuendelea kujihusisha na mambo mbalimbali ya kimichezo. Hivyo basi TFF bado inaangaliwa, je, watatoa uamuzi gani juu ya Haji Sunday Manara mara baada ya kufungiwa kwa miaka 2, lakini bado anaonekana akiendelea kujishughulisha na masuala hayo ya kimichezo, ikiwemo na kuweka posti mbalimbali ambazo zinahusiana na maudhui mbalimbali ya kimichezo, huku akiwa bado anasubiri nakala yake ili aweze kukata rufaa, ikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea katika tamasha kubwa la Dar es Salaam Young Africans linalofahamika kama vile siku ya Mwananchi. Hivyo basi Yanga tayari wamekwisha zindua jezi hizo ambazo zitakwenda kutumika katika msimu mpya wa 2022 2023. Haji Sunday Manara bado anaendelea kujihusisha na masuala ya kimichezo. Nini TFF atakwenda kukiamua juu ya Haji Sunday Manara na ni kipi ambacho kitakwenda kujili hapo mbeleni? Salia nasi Richsports ili tuendelee kukujuza ile mengi ya kimichezo yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Salia nasi mpaka pale tamati kwa yale yote ya kimichezo unayopaswa kuyajua na unayopaswa kuyafahamu. Basi ungana nasi Richsports, nasi tutakufikishia kinaga ubaga kabisa. Nikusihi tu usisahau kusubscribe kama ndo kwanza unajiunga nasi, ili uweze kuwa mojawapo ya wanafamilia wa Richsports. Hali kadhalika usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ushajiunga moja kwa moja na familia kubwa ya wanamichezo wenzako ya Richsports. Ama kwa hakika Richsports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.